Karibu ombea sadaka.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hatimaye wazima nimeambiwa niombee masadaka, lakini mimi nimekuja kwa ajili ya ushauri. Haleluya.
Amina.
Atakuja ataombea masadaka. Amina.
Amina.
Basi wacheni tukasimame tukaombe kwa ajili ya kipindi hichi cha ushauri. Mimi si mnenaji, mshauri. Baba Mungu uliye mtakatifu, ninazidi kunyenyekea mbele zako nikilinua jina lako. Ninasema ni asante kwa ajili ya majira na masaa haya. Unastahili wema, unastahili utukufu, maana wote ni wako Baba. Tazama mimi kama mwanao nimekuja mbele zako Yesu, nikiwa mbele za wanao mahali hapa, mimi niliye mdogo kati ya wote, nazidi kunyenyekea kwako Baba kwa katika muda huu wa kipindi cha ushauri. Baba, wacha kanene yale ambayo Yesu atokana kwako, ili akapate kujenga maisha ya mtumishi wako mahali hapa. Roho Bwana, utukufu na heshima ukapate kurudia wewe, endapo yote Baba taenda kutendeka, na ni kwa jina lako takatifu Yesu Kristo ile Bwana wangu naomba nikiamini. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa majina yangu najulikana kama mtumishi Festus Nzai, mwana wa bahari. Bado sijabadilika, na mke mmoja na watoto kadha wa kadha, na neema yake Yesu inanitosha, maana bado sijajaza dunia. Haleluya. Niko mbele yenu nikiwa katika kipindi cha ushauri. Nataka ninene nawe kanisa siku ya leo, wewe unayenitazama uliye mahali hapa, nyote mnaotutazama kupitia platform zetu zote, YouTube, TikTok, Facebook na karibuni tutakuwa Instagram. Ninawakaribisheni katika kipindi hichi mkapate kutega sikio lenu ili mkasikie kile Bwana ananena juu yenu katika safari ya wokovu. Haleluya. Kama tunavyojua ama tunavyofahamu, kiukweli hizi ni nyakati za mwisho na ni nyakati za hatari. Haleluya. Na kama jinsi Yesu anavyozidi kulitayarisha kanisa lake liwe takatifu, ni kwa ajili atakaporudi amuoe yule bibi harusi aliye bikira safi. Naye shetani, msisahau kwamba yuko mbioni kutaka kulinyakua kanisa la Bwana na kurejesha katika dunia. Tumsifu Yesu. Sasa ninataka kuongea nini, ama Yesu anataka kunena nasi nini? Kama nilivyotangulia, tuko katika nyakati za hatari. Tutambue kwamba shetani yuko na mbinu ambayo mwanadamu kwa kuigundua kwa macho haya damu na nyama sio rahisi kutambua na kujua hilo. Tumsifu Yesu. Hivyo basi unapaswa kuwa macho katika roho, ndipo ukapate kujua na kutambua kwamba hii sio ya Yesu na hii ni ya Yesu na ni ya yule mwingine. Haleluya. Shetani ana mbinu tofauti tofauti ambazo anatumia, na leo hii tutaangalia mbinu moja ambayo Ibilisi yeye huitumia. Sitasoma maandiko maana ushauri si lazima kusoma maandiko, maana hata Yesu naomba alikuwa mshauri wa ajabu. Haleluya. Alikuwa mwalimu, alikuwa mshauri, yeye alikuwa ni mbarikiwa wa yote, lakini ukimfuata kwa makini bado utapokea na Yesu atakutendea kazi. Kuna msemo mmoja kule mtaani ambao wanasema ukitaka kuwahangaisha ndege kata mti wanaolala. Tumsifu Yesu. Yaani huu unamaanisha nini? Leo hii ukakate mti ambao ndege hulala, wale ndege huhangaika sana na wakose kwa kuenda ama wakose cha kufanya, kiasi ya kwamba watapata makao mengine, watakuwa wamefika mahali wamesumbuka, ama hata wengine wamepotea, wameingia katika nyumba za watu wakidhani ni mti, kumbe wanaingia katika makazi ya watu na kushikwa na kuchomwa. Haleluya.
Amina.
Shetani hutumia watu wanaoitwa viongozi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Roho ya shetani huingia yule anaitwa kiongozi. Nikisema kiongozi inamaanisha mtu mwenye mamlaka katika kusanyiko kama hili letu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Na anapoingia ndani, yeye huanza kubadilisha ule uwepo wa Yesu ndani yake na kumfanya yule mtu kuwa sasa aweze kupotosha wengi, kwa sababu yeye ni kiongozi. Tumsifu Yesu.
Amina.
Ninaongea mfano, niwape mfano mmoja. Hata nitoe mfano wa mama mchungaji, watu nisiseme wa mbali, wa hapa kwetu. Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivi leo ni Jumapili. Si mnamuona mama jinsi alivyo? Mama simama kidogo.
Kwa rehema za Yesu. Tunamwona mama vile yuko smart. Haleluya. Sasa ukimtazama mama jinsi alivyo, kuna wengine pia nao kwa sababu jinsi alivyo wao watatamani kuwa kama mama. Yaani atasema nataka nivae kama mama. Haleluya. Kuna mwingine anamtazama ndugu Karabu, anamfuatilia Karabu, ananena vipi, anavaa vipi, usemi wake anasema nini. Sasa akiwa na roho ya Yesu atanena yale ya Yesu, na yule ambaye anamtazama ama anayemwenendea, yani anamuiga, pia naye atakuwa katika laini hiyo. Tumsifu Yesu. Lakini wacheni tuangalie mama mtumishi Jumapili ama siku ya ibada aje amevaa nguo iko hapa kiminiskirt alafu na kikatakono. Sasa kuna wale ambao wanasema nataka nivae kama mama, kwa sababu wanaamini mama akivaa hivi yuko sawa. Tumsifu Yesu. Je, ni wangapi watakaopotea kwa sababu ya kufuata mama jinsi alivyo? Ni wengi. Sasa nataka kusema nini? Tuko katika nyakati za hatari, na shetani huangalia ile inaitwa nguzo, hiyo ndo akaitingisha. Akiona hii inatingika kiasi ya kwamba imetingika, anajua nitakapomtingisha huyu, wale walio nyuma yake wote ataweza kuangamiza. Mfano mwingine mzuri tu, nyinyi nafikiri wafugaji wazuri, kuna wale wanaitwa mabata. Nani hajui bata hapa? Nafikiri najua wako na desturi moja. Bata mama yao akiwa mbele, anayemfuata next tayari ni yule aliyeanguliwa pili, hivyo hivyo kwa mwisho. Kwa hivyo yule mama bata akiingia kwa shimo, wale wote huwa wanatumbukia kwa shimo. Sasa shetani nimewambia ni mjanja na hutumia yule anayeitwa nguzo. Sasa nataka nikufundishe nini? Huu wakati usiangalie mtu jinsi anavyoenenda ama anavyokaa. Mtazame huyu mtu akiwa ukiona yuko katika njia iliyo sawa. Na je, utamjuaje yuko katika njia iliyo sawa? Utamjua kwa sababu ya neno ambalo tunafundishana hapa, ambalo liko katika Biblia. Usiangalie choo cha huyu mtu, huyu ni nani? Kwa hivyo ukaanza kuiga mienendo yake, utapotea, kwa sababu shetani hana haja na mtu mdogo aliye chini. Maana akimkamata yule mdogo, nani atakayemtazama? Hakuna. Anaangalia yule aliye juu. Ndio maana sisi tunaitwa washirika, tunapaswa sana kuombea watumishi wa Mungu na viongozi walio chini yake, kwa sababu hao ndio shetani hasa anawatarget. Maana anajua atakapowanasa hao, basi atakuwa amenasa kusanyiko lote. Maana leo hii mchungaji aje yuko hivi, Pastor Ngoro yuko hivi, kila mmoja atakayetoka hapa anasema hapo hapo nipe mbili tatu, maana najua kama pastor wetu anakunywa, kumbe iko sawa. Sasa tutakuwa tunaangalia neno la Mungu kweli au tunamwangalia pastor? Mpendwa, shika hii upate kuokoka. Maana kweli kuna watu makanisani wanapotea kwa sababu ya kuangalia mama mtumishi anavaa vipi, mama mtumishi anaishi vipi na mchungaji, mama kiongozi anaishi vipi, kiongozi wa wazee anaishi vipi. Utapotea maana hujui kile kilicho ndani ya kiongozi wa mama ni nini, wala hujui malengo yake ni nini. Anaweza kuwa hapa kumbe ni agent wa shetani kwa ajili ya kupotosha kanisa. Sasa wewe unayemwangalia yeye, baada ya kuangalia kuacha kuangalia neno la Yesu linasemaje, utapotea. Tumsifu Yesu. Na Mungu hataki tupotee, maana akasema mnapotea kwa sababu hamjui maandiko wala nguvu ya Mungu. Hiyo ni Mathayo 22, utajisomea mwenyewe 29. Kwa hivyo nakwambia nini? Shika sana kile neno linachosema, ishi jinsi neno litakavyo, usiishi jinsi mimi nilivyo. Maana mimi nitakuwa nasema yes, kumbe moyoni ni no. Wewe ukadhani tuko pamoja, kumbe unapotea. Haleluya. Kwa hayo machache, si Yesu abariki. Tusimame na tukafunge kipindi hicho. Baba wa mbinguni, Mungu mwenye mkuu, wewe ulitukuka kwa ajili ya wanadamu na viumbe vyote juu mbinguni na chini duniani. Ukasema Baba, kwa kupigwa kwako Yesu tumepona. Wacha Baba yangu Yesu tukapone mioyoni mwetu. Wacha pekee Baba tukakutazamie wewe katika yote. Wacha neno lako Baba likazidi kuwa taa miguu yetu, likatuongoze vyema tunapoingia na kutoka. Tusitazame wanadamu wanaishi vipi ama wanasema nini, bali tukakutazame wewe katika yote, e Bwana mabwana. Ninaamini Baba hata yale nimeenda kuyanena utaenda kuyafuatilia mwenyewe ndani ya mioyoni mwetu, Ili Baba yangu akafanye kazi njema katika safari ya wokovu tukiwa chini ya jua. Kwako uinuliwe, kwako tukuzwe, maana mwema unastahili. Na ni kwa jina lako takatifu naomba nikiamini.